Okay. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Paulo Benjamin Stefano, ni mwinjilisti kama ilivyokuwa kawaida. Leo mimi ninazungumzia kitu kinaitwa ndoto. Ninapenda kuzungumzia mambo ya ndoto. Kama kuna ndoto ambayo ninaizungumzia hapa inakuhusu, basi inabidi uchukue hatua. Nishazungumzia ndoto kadha wa kadha, hii naye ni ndoto nyingine ambayo ninaizungumzia. Kuna ndoto hii, ndoto nimetafiti, sikutaka nikanajiuliza hii ndoto inamaanisha nini, lakini hii ndoto nikaja kupitia pitia na kusoma soma nikapata kuelewa. Kuna ndoto inaitwa unaota panya. Panya ndani ya nyumba yako, unamuota panya au panya, unaota panya wapo ndani au wamechimba shimo, wako ndani ya nyumba yako au wanatembea tembea ndani ya nyumba. Ukimwona panya, japokuwa kila panya ana maana yake, lakini kuna panya mweusi. Panya mweusi ni panya hatari. Huyu panya huaga hamzuru mwenye nyumba. Mara nyingi sana tunavyojifunza kwenye nyumba, ukiona umeota panya ndani ya nyumba, panya siku zote huaga hazuru mwenye nyumba, wala panya huaga hazuru kwenye familia, wala haleti magonjwa yoyote ndani ya familia, bali panya yeye hudili na kitu kinaitwa uchumi. Ukimwona panya ndani ya nyumba, ujue kuna roho ambayo inakuja kwa ajili ya kubenzi, ya kushindana na uchumi wako au mafanikio yako. Roho ni panya, yaani ukimwona panya ndani ya nyumba, kwa sababu panya huwaga yeye anadili na mazao, chakula. Huo umeweka karanga, huo umeweka nini, huo umehifadhi kitu, fedha, unaweza ukakuta kachukua fedha katafuna. Unakuta umeweka vitu vya samani, nguo, yeye unakuta katafuna, amekula mahali ambako pa muhimu. Anaweza akawa amekula kwenye sehemu kama ni nguo, kitenge, amekula sehemu ambako katikati unapotakiwa ujifunge kala. Kwa panya, ukiota umewaona panya kwenye ndoto, panya mweusi, ujue kwamba kuna roho inayokuja inayopitia kwenye mafanikio yako au inapitia kwenye uchumi wako. Hii inaendana na uchumi wako. Kwa hiyo unakuta panya anakula, yani wewe unajua umehifadhi, yeye anakula kile ulichohifadhi. Kwa hiyo panya ni unatumia kula kile ulichohifadhi, sio unachotembea nacho. Kwa hiyo kwenye ghala yako kuna ukiona panya mweusi ujue katika uchumi wako sehemu ulikoweka, iwe fedha iwe chakula, ujue kuna adui ambaye atadili na mfuko wako kwa ajili ya kutoa kile ambacho umehifadhi umeweka ndani. Yeye kutafuta namna ya kuweza kukitumia kile chakula chako au ile akiba yako kwa siri. Inawezekana ikawa fedha umehifadhi benki, unashangaa ghafla tu linatokea jambo lolote, unaenda kudraw ile pesa unaitumia kwa vitu ambavyo havipo kwenye mpangilio, kwa sababu ni adui panya ambaye yeye hucheza na mifuko ya ndani uliohifadhi, fedha uliohifadhi, chakula ulichohifadhi, yeye hudili navyo. Kwa ukimwona umemuota panya mweusi, umeota panya mweusi, panya mweusi yeye hudili na chakula tu au akiba tu, iwe benki. Ujue, unajua kuna wengine wanasema itatokeje? Yaani unaweza ukajikuta ukimwona panya, unaweza ukajikuta imetokea changamoto yoyote, umeenda kudraw pesa ambayo umeweka benki, umedraw. Yaani inaweza ikatokea changamoto yoyote, unaenda kudraw ile pesa, unaifanyia kitu ambacho hakikuwa cha na nje ya malengo yako, yaani makusudi yako yale ulikuwa unataka utende, unakuta ile hela umeitumia nje ya mpango wako. Ndio tunasema adui panya anakula kwa siri.
Kwa siri anakula ndani kwenye mfuko wako, ndani ya akiba yako anakula. Panya hula akiba tu. Kwa hiyo panya ni roho inayokula kitu ulichokihifadhi kwa siri. Panya ni adui anayekula chakula au mavazi kwa siri. Kwa hiyo ukimwona panya kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ndoto, ujue hivi vitu ndio vitakavyokupata. Panya mweusi, kwamba kwenye mfuko wako wa fedha ulikoweka, umeweka fedha kwa ajili ya akiba, ujue kutatokea jambo lolote, utaenda kudraw pesa. Kama una chakula ndani, uhakikishe utatoa, utaenda kuuza, utafanya jambo ambalo halikuwa na malengo yako, halikuwa malengo yako. Hiyo ndo tafsiri ya panya, kwa sababu panya huwaga anakula. Unaenda kushtuka tu siku ya mwisho ambayo unakuwa hujajua, unajikuta panya amekula. Labda ulikuwa na nguo umeweka kwa ajili ya siku fulani uvae, unaenda kuitoa kwenye begi unakuta panya amekula pale ambako sehemu. Panya ndivyo alivyo. Kwa hiyo jambo la kushitukiza tu ghafla, wewe ulikuwa unapanga ufanye kitu fulani, ghafla unakuta inatokea tu hasara isiyokuwa ya kawaida. Piu. Roho ya panya, ukimuota panya mweusi ndani ya ndoto au ndani yuko ndani ya nyumba, ni kuna kitu cha siri ambacho kinakutafuna, ila wewe hukioni. Hukioni, unaweza ukawa unakiona unakichukulia simple, ukaona tu cha kawaida, lakini ni kitu ambacho kinakutafuna kwa siri. Panya, hata panya, ukumbuke panya anapokuwa na kung'ata, panya anang'ata alafu anaweka kidevu pale, anapuliza pale, yani anapokuwa anang'ata anaweza akang'ata akakula visigino, lakini hauwezi kumuona. Utakuja kugundua maumivu baada ya yeye kuja kuondoka. Kwa hiyo utakuja kujua kwamba umetumia kitu fulani tofauti na malengo yako, kwa sababu baada ya kuja utakuja kujua baada ya kuja kuona maumivu. Hii hela niliweka kwa ajili ya lengo hili, lakini imetumika sehemu fulani, kwa nini? Ndio unakuja kugundua, hii ilikuwa ni mpango wa adui. Kwa hiyo ndo roho ya panya inapofanya kazi kwenye maisha ya watu. Ukimuota panya ujue kuna roho ya uharibifu kwenye uchumi wako au kwenye akiba yako, kwenye drawer yako ambayo umehifadhia pesa, ujue kuna adui anaingia kwa ajili ya kuja kuharibu. Roho, ukiota unaota ndoto ya panya mweusi. Panya mweusi ni mharibifu kwenye nyumba. Kwa hiyo anakula vile vitu vya ndani ndani sirini. Inawezekana akaa anakula kiroho, yani anakukula kiroho, unakuwa unashuka. Panya anakula kwa siri. Panya ni mdudu hatari. Ukimwona panya kirohoni ni mdudu hatari ambaye yeye anakula huku anakupuliza, yani huoni maumivu, yani anang'ata lakini hakuonyeshi maumivu, amenyamaza kimya, ila baada akija kuondoka pap, ukaja kugundua hihi, ndio unaanza kuona kumbe lile jambo nimelifanya sio sawa, ile jambo nililofanya kumbe sio sahihi. Ai, panya kishapita, ye alivyopita baadaye ndio unakuja kujua. Kwa hiyo utambue panya ni kitu ambacho kinakula huku kimejificha, kinakula kimejificha ndani ya nyumba na huwezi kukiona kimekula. Kwa hiyo chunge, unaweza ukawa na mtu, kama sio mtu ukawa na adui anayepepesa kwenye mfuko wako, au unatafutiwa namna ya kuweza kurudishwa nyuma, kukurudisha nyuma kiuchumi. Hii imebase kiuchumi, kwa sababu panya anakulaga kiuchumi. Panya anakula kula kula kula. Mungu wa mbinguni akubariki. Kama umejifunza kitu, basi unaweza ukaniandikia kitu chochote, ukacomment jambo lolote, ukaandika. Kama kuna jambo lolote unaona kwamba unaweza ukazungumza, kama una ndoto unaweza tukasaidiana. Okay, karibu na Mungu wa mbinguni akubariki. Uwe na usiku njema.